Serikali kupitia Wizara ya Kilimo inatekeleza programu ya kuwezesha ushiriki wa vijana katika kilimo biashara, Building a Better Tomorrow Youth Initiative for Agribusiness BBT-YIA. Programu hii inatarajiwa kuongeza ajira kwa vijana kufikia milioni 3 na kuongeza ukuaji wa sekta ya kilimo hadi kufikia asilimia 10 ifikapo mwaka 2030, Ajenda 1030. Kupitia BBT, Wizara inatangaza uanzishaji wa mashamba makubwa ya pamoja, yaani block farms, kwa ajili ya vijana. Mradi huu utatekelezwa nchi nzima na vijana wote wenye sifa watapata fursa ya kufanya kilimo biashara katika mnyororo wa thamani. Kwa kuanzia, Wizara imetambua mashamba yenye jumla ya ekari 162,492 katika wilaya ya Chunya Mbeya, Bahi na Chamwino Dodoma, Misenyi na Karagwe Kagera na Uvinza na Kasulu Kigoma. Wizara inatangaza fursa za mafunzo ya kilimo biashara kwa awamu ya kwanza kwa vijana katika kituo cha mafunzo ya kilimo Bihawana mkoani Dodoma. Mafunzo haya yanatarajiwa kuanza tarehe 15 Februari 2023 ambapo vijana watapatiwa mafunzo kwa muda wa miezi 3. Baada ya mafunzo hayo, wahitimu watakabidhiwa mashamba kwa ajili ya kilimo kwa taratibu na masharti yatakayoainishwa. Ili kuweza kupata nafasi hii, vijana wanatangaziwa kuomba kujiunga na mafunzo kupitia halmashauri zao kuanzia tarehe 15 Februari 2023. Utaratibu wa kupokea maombi utatolewa na halmashauri husika kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 30 Januari 2023. Sifa za vijana wanaotakiwa kuomba ni kama ifuatavyo: Awe Mtanzania, awe na umri wa miaka kuanzia 18 hadi 40, awe anashiriki kwenye shughuli za kilimo. Fomu za maombi zitapatikana kwenye tovuti ya Wizara ya Kilimo, tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na tovuti ya halmashauri husika. Maombi haya ya mafunzo ya kilimo kwa vijana yametolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo. Endelea kututazama Ajira Zetu TV.